Tuko hapa kwa ajili ya jambo kubwa na la kihistoria. Kwa mara ya kwanza Mzizima Derby inachezwa katika jiji la Mwanza katika uwanja wa Kirumba. Ni zawadi kubwa kwa wana Mwanza, lakini ni zawadi kubwa kwa wakazi wa Lake Zone, kwa maana ya mikoa yote ambayo inazungukwa na ziwa Victoria. Na inapokuwa ni zawadi, basi huna budi kuipokea kwa nderemo na vifijo. Tumewaletea burudani ya aina yake sana. Tumewaletea moja kati ya mechi bora sana katika ligi ya Tanzania. Daima inapocheza Simba na Azam inakuwa ni mechi ya kuvutia kweli kweli. Sasa hii mechi ya kuvutia safari hii hamtaiangalia kwenye TV watu wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Hii mechi ya kuvutia safari hii mtaiangalia mubashara katika uwanja wenu wa nyumbani wa CCM Kirumba. Kwa mimi wito wangu mkubwa, na hapa nikizungumza na mashabiki wa timu zote ama mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, wito wangu ni kwamba tunawahitaji, tunawaomba mashabiki wote wa mpira wa miguu wakiongozwa na mashabiki bora wa Simba Sports Club, kesho tarehe 9 tukutane katika uwanja wa Kirumba kwenda kuangalia burudani hii ya Mzizima Derby. Sisi kama Simba Sports Club tumejiandaa vizuri sana kuelekea mchezo huu, na malengo yetu ni kuona tunapata ushindi katika mchezo huu. Tunakiri ya kwamba mchezo ni mgumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, na yeye mpinzani wetu ana ubora wake, amefanya maandalizi kwa muda mrefu, lakini kama haitoshi amefanya usajili mzuri, hasa dirisha dogo hili amewaleta walete mzungu wengi. Tafsiri yake ni kwamba tayari wana kikosi kilicho bora, hivyo mechi dhidi ya wao itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Lakini wanakuja kukutana na Simba ambayo tayari imeshaimarika, Simba ambayo ni bora katika maeneo yote, Simba ambayo tunaingia katika mchezo huu tukiwa na option moja tu ya kwenda kutafuta ushindi, na tunahitaji zaidi ushindi kwa sababu Azam ametudhuru msimu uliopita. Miongoni mwa timu ambazo zimechangia Simba kupoteza ubingwa wa michuano yote ni pamoja na Azam FC, kwa maana ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation. Sasa hatuko tayari kuona hilo linatokea tena, na ili tuthibitishe kwamba hatuko tayari kuona hilo linatokea tena, lazima twende tukaifanye kazi yetu ipasavyo. Niwakaribishe wana Simba kwamba tarehe 9 kwa maana ya kesho itakuwa ni siku kubwa, ni siku ya burudani, ni siku ya mnyama kwenda kutimiza azma yake.